Machozi, machozi, chozi la Anjeli, machozi, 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 chozi la Anjeli, machozi, machozi.
Ah, vipanado. Eh? Wamletea?
Bwana mimi ninamletea box la vizawadi huyo mwana.
Haya. Kula.
Hey, hello. Hey, niambie. Aha. Sasa yale yanaoza matunda yale yanaoza eh? Basi sawa, sema nini yaweke basi vizuri. Yaweke fresh, sema mimi sina muda nini nitarejea. Ongea ila na wateja wako vizuri. Kuwa makini na wateja dogo. Uwe mstaarabu, ujue namna ya kuongea na wateja bwana. Wewe waambie tu, waambie. Mimi sina muda mrefu nitakuja. Ule mzigo bwana uko sawa. Mimi nakwambia mzigo wa kwenda. Sina muda mrefu mimi nitarudi. Si unajua tena ndugu yangu.
Nani shemegi? Na pia nguo zikibakia na mimi na mwanao.
Shemeji, haina shida. Mimi zikiwa zinabaki za video queen nini nitakuletea.
Na mwanao.
Haina shida. Mkuu. Si unajua tena niko homeboy ndugu yangu.
Mwambie niko home.
Niko home hapa, nipo naongea na sheme langu hapa, shemeji yangu. Ndo hivyo bwana, si unajua tena.
Huyo niongea naye nani?
Huyu naongea na Konde Boy, Konde Boy.
Nipe basi na mimi niongee naye shem.
Haina shida, haina shida, haina shida, haina shida. Shemeji yangu huyu.
Na ana sauti kama yako.
Ndo hivyo wanasemaga pachangu.
Oh.
Ndio kiongozi. Wewe usiwaze, mimi nikitoka hapa nitakuja kudesign ile show, utaenda kuipangilia safi.
Sasa shemegi.
Ndio.
Naona hapo unaambiwa sijui unaondoka.
Shemeji wananiita. Amna, si unajua tena shemeji yangu anataka niendelee kubaki huku. Amenimisi muda mrefu kweli. Ndo hivyo ndugu yangu. Usiwaze jeshi, usiwaze. Ndio. Basi fresh ndugu yangu.
Haya, poa poa, hamna noma. Haya haya. Poa poa. Hapa mimi ndo naondoka.
Ambapo shemeji haraka.
Mi tayari nilikuwa tayari nishajiandaa.
Sasa ndo nichukue begi.
Wewe nichukulie tu begi langu shemeji.
Hey, basi wanao ndo washaondoka lakini haya.
Ndio hivyo shemeji yangu.
Ushaanza kila kitu.
Ndio.
Shemeji, baraka.
Ndio. Hii baraka.
Watu hawapendani kabisa shemeji yangu.
Ndio ndio. Asante sana shemeji yangu.
Sawa shemeji. Sawa shemeji.
Asante sana.
Haya.
Haya haya.
Shemeji, nenda na baraka zangu.
Nashukuru sana shemeji yangu.
Haya.
Nashukuru sana sana, nimeenjoy.
Sasa boda si ungepigia aje ama unaenda?
Ananifuata, ananifuata.
Oh, ushampigia.
Nishampigia tayari ananifuata.
Ah, basi shemeji haina shida.
Haya haya, ananyosha nyosha miguu ila ananifuata shemeji.
Haya.
Haya, wasalimia wanangu hapo.
Waya wakija nitawaambia ushaondoka.
Haya haya shemeji, haya haya.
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 Wewe kwani unanitafuta nini hasa? Unataka nini kutoka kwangu hasa wewe nini? Unajua Angela, ipo siku nitakukunja wewe. Angela wewe nitakufanya kilichomfanya yule nani yule sijui manani Mandonga wewe, kitamkukuta wewe. Angela nitakuja kukukunja kunja wewe. Alikwambia kitenge changu nani? Sina ongea naye. Unaniletea jeuri kumbe wewe mimi hunijui. Wewe nipe kitenge changu. Leta kitenge changu. Leta kitenge changu. Najaje sasa? Nige kitenge changu. Nige kitenge changu. Unataka ugomvi? Nige kitenge changu, mbona upo hivyo?
Unataka kitenge, si ndio?
Ndio, nipe kitenge changu. Leta. Nigaie kitenge changu. Wewe.
Unalinga mamako akiwepo, si ndio? Mamako akiwepo alafu kuua wewe. Nafikiri mimi nakuogopa. Maya. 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 Umekuwaje mdogo wangu Maya? Maya. Maya. Shida nini? Maya. Nisamehe mdogo wangu. Maya. Nikamwambia shangazi. Sijataka kukupiga mdogo wangu, hasira tu. Maya. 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 Nikamwita shangazi.
Mbona unanionea huruma? Mandonga kweli kakutana makubwa mwenzenu, nimejua leo. Ila simuogopi.
Mpenzi wangu, vipi?
Poa.
Kwanza umeniuzi. Jana nimekwambia nimekununulia chipsi na Big Bomb kwa sababu napenda sana Big Bomb. Mbona ukuja?
Mimi nimekuja ndio mpaka pale kwako, nafika pale kwako nasikia sauti ya mkeo. Sasa nataka mimi nifanye nini?
Sauti ya mke wangu mimi sikusumbue. Kwa sababu mimi nishakupa taarifa tu. Utakapofika pale nyumbani, chukua kijiwe, tupisha juu ya bati, kitalia ndende, mimi natoka. Kuna tatizo?
Hapo si unaambiaga mke wako utamwacha.
Hayo mambo yanaenda kidogo kidogo. Nilikwambia nitakupa pesa ili nikununue, ili usuke rasta. Lakini kwa nini unakuwa labda hivyo mpenzi wangu?
Bwana mwenzio mimi hata kukaribia naogopa.
Hamna, kwa kwani usikaribie bwana. Mimi nishakwambia usiwe na wasiwasi. Eti bwana. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mimi ndo mwenyekiti bwana. Mimi ndo kila kitu hapa kijiji.
Wewe kitu kana bora. Ah, mwanzo nimekumbuka jambo.
Jambo gani?
Wewe si umeleta barua wewe kwamba eti mamangu kashtakiwa na yule mama Haruni. Sasa nataka siku hiyo ya kikao, wewe kama mwenyekiti uwe kwenye ubora wako, uwe upande wetu sisi, umtete mama yangu.
Nacheka sana. Kwa sababu gani? Hili swala limeisha. Mimi ndo mwenyekiti kwenye kijiji hichi. Yaani watu wote nimewashika hapa. Hakuna kesi hapa.
Wacha.
Hey, mimi ndo mwenyekiti bwana. Serikali bwana, shindana na serikali. Hey.
Ndio maana unanikosha bibi wangu.
Hey, yaani wewe kuwa huru kabisa.
Wacha wewe.
Ila kuna kitu kimoja tu. Huwa nimekwambia, napendaga mimi usuke rasta, lakini wewe hutaki kwa nini?
Tasuka bwana.
Mimi nakupenda sana, yaani mimi nimekufa juu yako. Hebu sogea basi huku bwana.
Bwana taratibu.
Ehe, unaona maneno haya?
Ah, bibi yako siku hizi na kitambi.
Kitambi hichi fedha bwana, wewe mwenyekiti unafanya masiara.
Kaovyo hii miogo nani hizi mbegu. Bwana, unaziekeke vizuri. Wao wamekuja wamebwaga bwana. Waziekeke vizuri, naweza ikanyesha mvua hapa.
Mama wenyewe.
Mwanangu yoyo. Mwanangu. Mwenye nimechekelea kiziwanda kaja. Nakumbuka enzi ya zamani ile. Nilipokuwa nacheza, oh mwanangu kakua. Oh mwanangu kakua.
Mama.
Chereko, unakumbuka enzi ile mwenyewe ulikuwa unacheza segere. Oh mwanangu kakua. Oh mwanangu. Haya mwanangu twende tuondoke. Ni wewe. Mwanangu za mjini huko. Umependeza mwanangu. Mjini hakusemi uongo. Tuondoke.
Jamani, habari zenu.
Nzuri.
Habari za jioni.
Ah, tuna neno.
Sawa. Wewe mama, nilikuandikia barua juzi kwamba hapa kuna mashtaka au matatizo kidogo yametokea. Unamfahamu huyu?
Ah, mi namjua huyu. Huyu namjua kama kajirani kangu. Umenielewa?
Unafahamiana naye vizuri.
Ni kajirani tu.
Sawa. Sasa ni majirani, ni ndugu.
Sikuwa eti
Ina maana serikali yetu ukija kuangalia kwa sisi tunavyoishi, kwanza tunatakiwa tupendane. Yaani ule ugomvi linapotokea tatizo la aina yoyote, iwe kijijini, iwe serikalini, lazima tuitane sehemu kama hizi, lazima watu waitane wazungumze. Kwa hiyo kutokana nimeona katika kijiji changu kuna shida na nyinyi kidogo mmekwazana, na ndio maana tukawaleta hapa. Lakini leo lengo kuu sio kuendelea kugombana, lengo kuu kwa ajili ya kuelewana. Sisi tumesikilizana. Eti mama, ilikuwaje?
Mimi ona niulize.
Hebu nielezee kwanza jinsi ilivyokuwa.
Huyu mama mimi ni jirani yangu. Tupo ng'ambo ya barabara.
Sawa.
Japokuwa hatua kidogo. Lakini huyu mimi namshangaa sana. Mtu nzima lakini hajielewi. Anatoka hatua moja mbili tatu anakuja kwangu. Yaani anatoka na waitu. Moja mbili tatu mpaka kwangu. Anakuja ananitukana kwenye biashara zangu.
mimi huyo. Mimi nimekukosea nini?
Umeniambia.
Hebu sikiliza.
Ah, ngoja nikwambie mwenyekiti, huyu hajielewi. Huyu hajielewi.
We mama, wewe utakuwa una matatizo. Subiri mwenzio aongee.
Nini? Mamangu ana matatizo?
Wewe kwanza kelele.
Ndio, subiri.
Sisi tunazungumza masuala ya wazazi kwanza, wewe kwanza kaa pembeni.
Wewe tulia.
Wewe utakuwa una matatizo wewe mama. Huyu akishaeleza tayari mimi nitakupa fursa ikiwa kama mwenyekiti natumia cheo changu.
Utapewa nafasi.
Kwa nini unaanza wewe utakuwa una shida wewe mama?
Anamwaga vitu. Namuuliza kuna nini? Haruni, Haruni, Haruni ana nini? Kwanza unapokuja sehemu ya mtu, ongea, salimia kwanza.
Alafu muonane, alafu muelezane, sababu ushakuwa mtu mzima. Lakini anafaruka na kunimwagia vitu vyangu. Mimi nikamwacha, nikamchukulia binadamu, makosa yanaendelea. Unaona? Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne akaja na kwa nikuta nimekaa mimi namenya machungwa alikotoka huko. Washenzi nyinyi, hamjui kulima, sijui mnakula machungwa yangu. Nikamwambia machungwa wewe umeyaweka alama. Sijui meusi, nyamaza bwana, mimi naongea.
Sasa ngoja. Machungwa yako yangu, machungwa yako yangu. Si nimekuja kuchukua machungwa yangu mwenyewe.
Ndio.
Basi akafaruka, akatukana, nikasema kwa kuwa mimi nafsi yangu haipendi ugomvi, nikamwacha.
Endelea.
Ndio mimi nimekuja kwa mwenyekiti.
Pole sana.
Muulizeni ana nini?
Una ushahidi?
Nimesema kwanza subiri.
Sijaongea na wewe mtoto, shika adabu yako.
Hebu ngoja. Sasa mama, nisikize kitu kimoja. Unajua kwa taratibu jinsi zilivyo na sheria, ilikuwa natakiwa kwa huyu baada ya kuja kwako wewe limefanyika hivi na hivi, mmeshindikana kuelewana, japokuwa umeniletea mimi kwangu. Yaani mimi ninachokizungumza tu kwamba wewe una makosa.
Mimi kosa langu kuja kwako.
Hebu nisikilize. Una makosa kwa sababu wewe baada huyu kakufuata wewe nyumbani kwako, lakini kuna maneno ulimtamkia na ukamzungumzia.
Una uhakika?
Ndio.
Na ndio maana mimi nikakuiteni hapa. Kwa hiyo mama, kidogo wewe utakuwa una matatizo.
Sikiliza mwenyekiti. Wewe mwenyekiti au mjumbe wa nyumba kumi, hebu elewa. Wakusimamie kwanza. Hivyo unatumia kabisa sheria zako za mwenyekiti.
Unanivunjia heshima mama.
Sana kuwavunjia heshima sababu kuniweka ndani kitu gani?
Unataka nikuweke ndani? Eh?
Zile zimewekwa zile selo za kukaa watu kama sisi.
Subiri kwanza. Ukifanya masiara nitakuweka ndani.
Ana unanichanganya mwenyekiti gani wewe?
Uadabu. Wewe una shida.
Unakwenda huku na wewe una lolote bwana mwenyekiti gani wewe?
Una matatizo wewe.
Mwenyekiti atakuwa wewe. Hivi unanichagua mwenyekiti huyu?
Kuna matatizo kweli.
Bendera tena. Kaskazini kusini wewe.
Huyu mbishi huyu
Kwa sababu mpaka mimi anabishana na mimi sasa.
angepunguza yale maneno
Kweli angepunguza kwa sababu tukae chini. Si mmeona sasa?
ili muelewane,
Ni kweli?
Mimi sina ugomvi, mimi sina ugomvi.
Una tatizo. Una tatizo kabisa.
ili muelewane.
Mshakata.
Mama, tatizo nini? Mbona sikuelewi mama yangu? Mama, mbona kimya?
Tatizo nini? Wewe hujui? Ni mtoto gani usioambilika? Ni mtoto gani wa kumdhalilisha mama yake? Ni wewe peke yako katika dunia hii. Hivi uyaona wanawake umekwenda kwa ule hauna dini? Yaani kabila yenyewe halieleweki, hawana desturi nzuri, unanizalisha mpaka kwa mwenyekiti, unanizalisha mimi kwa ajili ya wewe. Una matatizo gani? Unataka nikwambie vipi? Siku ile nilikutandika hujani, akili yako hujafanya kazi ndio? Wewe utanipeleka magereza kutokuwa na akili timamu. Nakwambiaje? Kuanzia leo mimi naenda nyumbani na majonzi yangu, lakini kitacho kukuta mtoto wewe, Mungu mwenyewe anajua.
Mama. Mama, tatizo nini mama yangu? Ah. Kwa kweli mimi hata sielewi mimi. Kila siku matatizo, kila siku matatizo. Kwa kweli huu ni mtihani. Tena ni mtihani mzito. Yaani mtu muda mwingine unatamani tu kufuru Mungu. Ni bora ungeumbwa mavumbi tu, ungeishi kwa nguvu za upepo.